Kwa majina naitwa Mchungaji Ngosha Masanja. Ninaomba tuombe kabla sijaenda kwenye ushuhuda wangu ambao nataka kukushuhudia wewe unaofuatilia hii TV kuangalia mambo yanayofanyika saa hizi mida hii. Tutaomba kwa ajili ya ushuhuda huu kwanza. Baba, asante Bwana Jehova, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana nikiomba ulinzi wako Bwana kwa ajili ya huu ushuhuda Bwana. Kila nguvu za giza, kila uchawi, kila darubini zote za kifrimasoni za kichawi na zipaswa katika jina la Yesu Kristo. Acha damu yako inilinde na inifunike, kila mabaya yasinipate tena wakati naenda kushuhudia ushuhuda huu katika jina la Yesu Kristo. Ninamweka hata yule mwangaliaji anaofuatilia kipindi hichi Bwana, naye mlinde, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Atakapofuatilia ushuhuda huu akae na kuangalia ili asiweze kutoka kwenye TV, aendelee kuangalia katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Naomba tukiamini wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Kwa majina anaitwa Ngosha Masanja kama jinsi ulivyosikia, lakini majina yangu mengine kabla sijaokoka nilikuwa naitwa Mudi Wowo, wanaonifahamu kwa wingi. Safari yangu ya muziki nilianzia Tabora. Tabora nilianza na bendi moja kwa inaitwa Senso Marunde. Ndio bendi yangu niliyoanza pale Tabora. Nimeanza na bendi ile kwanza nilipofika pale kipindi hicho, kwa sababu talent nilikuwa nayo lakini bado nilikuwa ni mchanga. Nimefika pale kwenye hiyo bendi nikaa kama mbeba vyombo, nikaa nabeba vyombo. Siku moja ikatokea mwimbaji akakosekana, yule ambaye anaimba anatuma nyimbo ile, na siwezi kumtaja jina yake na muhifadhi tu. Siku ya hakuwekwa, lakini mimi nikawepo siku hiyo, nikaimba nyimbo zote na wakashangaa kwenye bendi, wakasema huyu jamaa alikuwa anabeba vyombo, kwa nini ameweza kukopi nyimbo zote na kuanza kuimba? Kumbe ile talent ya muziki nilikuwa nayo ndani yangu. Basi nikaendelea na hiyo kazi ya kuimba kwenye bendi ya Senso Marunde. Nimefanya, nimefanya, lakini sasa nikawa kila nikiimba watu hawanikubali. Nikakutana na mzee mmoja anakaa maeneo ya Mihogoni huko. Akanambia, bwana Ngosha Masanja, wewe nadhani unaimba sana lakini watu hawakukubali. Kuna sehemu moja nitakupeleka ili ukienda kufanywa hivyo vitu, ukitoka huko moja kwa moja watu watakukubali na kile utakachokuwa naimba mtu wote atakifurahia. Nikamuuliza mzee ni wapi? Akaniambia wewe nifuate Miogoni. Miogoni ni huko chini. Kwa hiyo ilipofika saa 3 usiku nikaenda kwake. Kanichukua akanipeleka kwa kuna mzee mmoja hivi alikuwa ni mganga, witch doctor. Nilipofika pale mganga ananiambia huyu kijana anataka dawa ya kukubalika kimziki. Niko kipindi hicho kwenye bendi ya Senso Marunde Tabora Jazz hapo. Basi ule mzee akanichukua akaniambia inabidi upumzike mpaka saa 6, ikifika tutakwenda sehemu nitakupeleka. Nikamuuliza mzee ni wapi? Mimi sikujua ni sehemu gani. Basi ilipofika saa 6 yule mzee akanichukua tukaenda mpaka makaburini. Nilipofika kwenye makaburi akanambia sasa wewe itabidi ulale juu ya kaburi hapa, na hii kaburi ni ya mtu ambaye amezikwa siku 3. Kwa sababu unataka kuwa maarufu wewe inabidi ulale kwenye kaburi na usiogope. Unasikia? Nikasema kweli nitafanya, kwa sababu mimi nimeamua kutoka ndani ya moyo, nataka niwe mwanamuziki star, nataka nijulikane hata Dar es Salaam wanijue, kila sehemu wanijue mimi ni nani. Basi nikalala pale. Nilipolala usiku, ilipofika siku ya saa 9 saa 11 nikamwona yule mzee kaja, akaja na hilizi moja kubwa sana. Hiyo hilizi ilikuwa naivaa mkono wa kushoto, kubwa sana. Akanambia oga maji haya. Nikaoga. Nilivyooga yale maji, akanambia kijana, nimekuaga, chukua nazi pasua juu ya kaburi. Nikapasua. Akanambia kuanzia leo utakapokwenda kwenye mziki watu wote watakupenda. Na kweli nikarudi nyumbani nikajiandaa. Ilikuwa siku ya show, siku waziri pembeni yake palikuwa pakiitwa Peoples, ndio Senso Marunde tulikuwa tunapiga sana sana pale. Basi siku nimefika, nimeimba, watu wamenikubali sana, wamenikubali sana, watu wamenibeba juu kwa juu. Basi kuna nyimbo ilikuwa imeshaandaliwa kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa chini ya uongozi wa jamaa wangu alikuwa anaitwa Juma Katundu. Huyo ndo alikuwa kama kiongozi wa bendi. Sasa hivi nadhani yuko Msondo Ngoma.
Na nyimbo gani ambayo uliimba?
Mimi nilioimba nyimbo pale nilikuwa kama rapa. Ina maana sikuwa kwamba nilitunga nyimbo. Mimi nilikuwa wanatunga, kuna nyimbo alitunga Katundu, ila mimi nikapewa niweke rap. Rap yangu ya kwanza pale Tulipoenda Dar es Salaam kurekodi, niliimba ale mama natesa uo uo kwenye fani, sese mama lunde natesa uo uo kwenye fani. Basi nikawa nimerap ile Tabora nzima, nikakubalika, nyimbo zikaanza kupigwa. Kipindi tuko na marehemu Madaraka Morris Kiwembe, unaona wale wakanikubali katika bendi ile. Sasa siku moja katokea mimi nikapata bahati, kuna bendi moja ilianzishwa Zanzibar. Iliyoanzishwa Zanzibar ile, wakanipigia simu, wakaniita. Waliponiita mimi nikaenda. Nilipofika kule Zanzibar, wakanambia, bosi mmoja akanambia, bwana, tunataka kukabidhi bendi hii. Nikasema sawa, ila sina wanamuziki. Nikafikiria nitatoa wapi wanamuziki? Ikabidi sasa nirudi tena wapi Tabora, huku Sensa Marunde. Nikaja nikaiba jamaa mmoja kwa anaitwa Lasta Chuma, nikamchukua. Mpiga besi mmoja alikuwa anaitwa John Marianga, naye nikamchukua, nikaondoka nao Zanzibar. Kufika kule Zanzibar tumefanya kazi ya muziki, haijakaa sawa, ile bendi kafa. Ilipokufa bendi nikapata tena tajiri mwingine. Yule tajiri akanambia, bwana, nataka nianzishe bendi ya Tamarin Bendi ambayo iliyofanyika kule Zanzibar. Ila sasa katika kufanya kwangu zile dawa nilikuwa natumia huku miogoni zikawa hazina nguvu tena. Nikakutana yule jamaa akanambia, sasa wewe unataka uwe star, lakini inahitajika utafute wataalamu wakubwa sana. Yule mzee akanambia, kuna mtu mmoja nitakupeleka, lakini yuko Sumbawanga, maeneo ya mpakani mwa Tanzania na mpakani mwa Zambia. Kama inawezekana tafuta kama 500,000 twende nikupeleke. Basi mimi nikatafuta ile hela, niko kwenye bendi hiyo sasa. Kipindi hicho ndo tunaandaa sasa uzinduzi, tufanye mambo fulani. Nikamwambia bosi wangu lazima pesa, kuna sehemu nataka niende. Basi nikaondoka mpaka Sumbawanga, tumefikia tukalala guest. Tulivolala guest siku hiyo, tumeamka asubuhi tukachukua mabodaboda tukavuka. Ni mpakani mwa Tanzania na Zambia, nikaingia kule. Tulivyoingia kule tukafika kwenye ile nyumba yule mzee. Mzee hatukumkuta. Ilikuwa kwenye masaa 6 saa 7. Akanambia mzee hayupo, kama utamsubiria, lakini na mzee kumuona ni vigumu. Mzee anaonekana kuanzia saa 8 au saa 9 usiku ndio mzee unaona naye, na wala sio hapa nyumbani. Akanambia unaona hii njia? Nikaonyeshwa njia moja, poli refu sana linaenda polini. Akanambia hii njia ukimfuata usiku hiyo saa 8 mzee utakutana naye na utaongea naye na kila kitu atakuelekeza jinsi ya kufanya na utafanikiwa, lakini unatakiwa uwe na roho ngumu. Ndani ya moyo nikaogopa sana, niwe na roho ngumu, niwe na roho ngumu vipi? Mbona mimi najiamini mpaka naitwa Ngosha Masanja? Unajua sisi Wasukuma tukiitwa Ngosha Masanja ni yani ni mwanaume. Ndani yangu kipindi hicho habari za Mungu sijui, na mimi lengo langu nilikuwa nataka tu niwe maarufu, nijulikane, niwe na pesa, ndio kitu ambacho kinituma niende kule. Basi tukapewa maji ya kuoga, nikaoga, tukapumzika. Ilipofika saa 6 usiku nikagongewa kwenye mlango. Akanambia sasa huu ndio muda wa kwenda kukutana na mzee. Nikasema sasa huko tunaenda kukutana na mzee, tunaenda na mtu au inakuwaje? Akanambia hapana, unabidi uende peke yako. Njia nilikuelekeza ni hiyo ya kwenda polini huko. Huko mzee ndio unakutana naye. Japokuwa mjui, yeye atakujua na majina yako, yani usikipishe chochote utakachokiona njiani, wala usirudi nyuma, wala usiende, pita katikati. Basi na mimi nataka utajiri, na mimi nataka pesa, nataka maisha mazuri kama wenzangu wanavyokuwa na maisha mazuri. Na mimi nikijiangalia ni choka mbaya, ninaimba kazi ya muziki lakini watu wanikubali. Na nilikuwa nimepata huyo bosi kama bahati, nimetoka Tabora, nimechukuliwa Zanzibar na huyo bosi. Na huyo bosi alikuwa anataka bendi ihiti sana. Basi nikaona acha niende, mimi nimekubali. Nikaanza kufuata hiyo njia. Nimeenda, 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 nimeenda. Umbali kama dakika masaa mawili natembea kwa miguu mpaka miguu ikaanza kuuma. Nasikia tu sauti za mabundi, nasikia sauti za fisi. Mafisi anacheka tu. Maana nasikia milio ya ajabu ajabu kule polini. Mimi naenda tu. Yaani moyo wangu umeingia woga, naenda. Lakini sasa mwingine ananiambia wewe unataka kuwa tajiri na wewe unataka kuwa na mali. Sasa kama utaogopa hautafanikiwa. Ina maana utakuwa kutoka Zanzibar mpaka huku Sumbawanga, huku mpakani mwa Tanzania na Zambia, utakuwa umerudi bure. Nikajitia moyo nikaendelea. Nimeenda, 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 ndege tu nasikia usiku, ni giza la hatari. Naenda, ghafla nikasikia kuangalia hivi ni kitu gani hivi? Nikaona bonge la mto wa maji, Maji yanakuja na magogo, mengine yanapitisha magogo. Nasema hii ni kitu gani? Kuangalia nyuma nikasema, na niliambiwa nisirudi nyuma. Nikirudi nyuma nitafanyaje? Nitaharibu. Inabidi nipite tu katikati. Nikajaribisha kuingiza mguu, maji yakanifika kwenye eneo la tumbo. Unaona, nikaa nimeloa, nimefika muda ule. Sasa nikaogopa, nikarudi nyuma. Kurudi nyuma, roho ingine ikaniambia, wewe unataka utajiri na unataka mali, unaambiwa haya ni masharti, inabidi uyaweze. Nikaona hii roho ngumu, nikapita kupita tunafika maji hapa, nikaona maji yamekatika, sikuona tena maji. Nikaanza kushangaa hii namna gani? Naangalia sioni mto, naangalia kila kitu sioni. Nikasema acha mimi niendelee kwenda kwa sababu mimi na shida. Nikaanza kwenda tena, sijamuona huyo jamaa mganga wala sijamuona mtu. Naenda tu nasikia ndege, vitisho vya ajabu, mandege ajabu ajabu analia, mabundi, fisi wanalia, unasikia milio ambayo sijawahi kuisikia masikioni mwangu. Basi nikaendelea, nimeenda nimeenda nimeenda, kufika kule mbele nikashangaa, nikasikia kitu kingine, kuangalia hivi moto unawaka mpaka cheche natoka pa pa pa. Nikasema Mungu wangu, hii ni kitu gani? Na nimeambiwa nisirudi nyuma, nimeambiwa nipite katikati. Kujaribu kusogea hivi nikaona cheche zinaruka kabisa, pa pa zinaruka mpaka najifuta, nasema Mungu wangu, hapa si nitaungua hapa. Sasa nafanyaje? Kujaribu kupenya hivi naona moto unanichoma. Nikarudi nyuma nikasimama, nikasema Mungu wangu, nafanya kitu gani hapa? Nikasema hapana, mimi nimeamua kufanya hiki kitu. Nikifanya hivi, nikisema nirudi nyumbani, nitakuwa nimekosea masharti. Sharti la kwanza nimeshalivuka, nimeliweza. Na hili inabidi nipite, mimi ni mwanaume. Kujaribu kujipa moyo kupita katikati, nikaona moto umekatika. Nimeenda, nimeenda, nimeenda kufika mbele, nasikia mtu anacheka. Polini hapo. Nasikia mara bundi zinalia, nasikia mtu anacheka. Yule mtu akawa anacheka, akaniita jina langu, ndipo niliposhangaa. Ngosha Masanja, Ngosha Masanja. Nikasema huyu mtu amenijuaje? Na huku ni polini. Kuangalia mtu sioni. Nikasikia sauti ananiambia, angalia mkono wa kushoto. Kuangalia mkono wa kushoto nikaona makaburi mengi sana. Yule mtu akanambia, nenda kwenye kaburi ambayo imeandikwa Salome, na hiyo kaburi imezikwa ni mtu ambaye amekufa na siku 3. Simuoni mtu ananielekeza, lakini nasikia tu sauti. Kuangalia kule mkono wa kushoto nikaona ile kaburi, na akanambia pale chini utakuta mayai matatu. Mayai matatu, alafu kuna fimbo. Ukifika kwenye ile kaburi, piga ile kaburi. Ukishapiga kaburi, piga piga. Ndio maana niliambiwa nikiwa napopiga yai moja niseme hodi. Nikapiga la kwanza hodi, nikapiga la pili hodi, nikapiga la tatu hodi, sijaona kitu. Nikachukua fimbo nikachapa, kuchapa nikashangaa kitu kimetoka kwenye udongo, kimetoka pale, mafunza manini pale. Yule kitu akaanza kuniambia, wewe kweli Ngosha Masanja, wewe kweli ni mwanaume, wewe umeweza mtihani huu. Watu wengi hawajaweza kufanya huu mtihani, lakini wewe umeweza. Akaambia kweli ni mwanaume, nipe mkono. Kumpa mkono hivi, mafunza yananijaa kwenye mkono na kung'uta mafunza hayatoki. Nikampa mkono hivyo, mpa mkono yule jamaa, akanambia angalia katikati kuna kaburi ya mtoto mdogo, nenda pale chapa fimbo mara 6, kuna kitu kitatoka pale, alafu itabidi uondoke nacho. Mimi sikujua ni kitu gani. Nikaenda tena mbele yake kidogo, nikachukua nikachapa kwenye kaburi ya mtoto mdogo. Kuchapa pale kwenye kaburi ya mtoto mdogo, nikaona kuna nyani, mfano wa nyani kama ngedere, akatokea pale. Kumbe yule ngedere hakuwa ngedere, ilikuwa ni jini ambayo nilipewa mimi. Nikaambiwa chukua hicho kitu, ondoka nacho, ndio atakuwa mwanao juu ya maisha yako. Kokote kule utakapopiga mziki uwe naye huyu mtu. Kuanzia sasa hivi ondoka. Basi nikapiga tena fimbo, yule jamaa karudi kwenye kaburi. Aliporudi kwenye kaburi, nikaanza kurudi njiani. Nafika mbele nakutana yule mzee sasa. Yule alikuwa anacheka. Akanambia kweli wewe mjukuu wangu unaweza, umeweza masharti. Sasa unaweza ukarudi Tanzania kila kitu, ila muda huu nakupa, ukitoka hapa nenda kila sehemu ya mikusanyiko ya watu. Kokote watu wanapokusanyika, wanapokunywa kahawa, unakuta masokoni, nenda kila sehemu, okota nyayo za watu. Zile nyayo nitakwambia ni kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya nyota yako ili iwake. Kila mtenda najua nitakutengeneza kitu gani. Usilale usiku wa leo ukitoka huku. Nenda kusanya kila sehemu. Basi nikachukua yule nyani Mwanangu ule nikaondoka naye. Nilipofika kule nyumbani tukachukua mfuko na wale jamaa tukaanza kutembea sasa. Kila sehemu ya mkusanyiko watu walipotupa miwa, walipotupa maganda, ninafagia zile nyayo najaza kwenye mfuko. Nafagia zile nyayo najaza kwenye mfuko. Karibia debe mbili nikusanye siku hiyo usiku wote maeneo ya Tunduma Tunduma huko mpakani huko. Nikakusanya hivyo kusanya, nikarudi kwa mzee. Kufika kwa mzee akasema na kuku mweupe akaletwa pale, akakatwa kichwa, kachukuliwa yale zile miguu ile zile nyayo zile zikachukuliwa, likawekwa karangio moja kubwa sana, zikawekwa pale zile nyayo, akachukuliwa kichwa cha kuku kikadumbukizwa pale, zikaanza kukaangwa. Nikamuuliza yule mtaalamu maana yake nini? Akanambia hapa napofanya hivi ninachukua nyota za watu wote ambao wale uliokusanya nyayo zao, ili wewe nyota hii ukabidhiwe wewe, ili ukubalike kokote pale. Nikasema kweli sawa. Akamaliza ukaanga hapa, maliza ukaanga, akanitengenezea, kanichanja chale, akanambia sasa mjukuu wangu na kuaga, unaweza ukarudi Dar es Salaam kama unaishi Zanzibar, basi ama matatizo. Basi bosi wangu akanipigia simu, vipi, tumeshaandaa kila kitu, uzinduzi, inabidi tuingie studio turekodi, na show moja ilikuwa tufanye show hiyo, tufanye sehemu moja panaitwa Ngome Kongwe, Dar es Salaam kule, Zanzibar kule. Hiyo ni ukumbi mkubwa sana, walikuwa wanafanyia watumwa kuuzwa, ndio uzinduzi wetu ilibidi tufanyie pale hiyo siku hiyo. Basi mimi nikatoka kwa kipindi hicho, mimi ninatoboa, nilikuwa natoboa heleni kote navaa, hapa natoboa, kwenye ulimi nimetoboa, kipindi hicho najichubua, ni mweupe sana, ninawaka. Basi asubuhi paamka asubuhi nikachukua nyani wangu yule nitoka naye makaburini, lakini nikaambiwa huyu sio nyani wala sio ngedele, huyu ni mzimu ambao utakuwa unatembea nao, na ukiomba mwanamke inabidi umtafutie, ukitaka si nguo inabidi umnunulie nguo, raba, kila kitu, na umtoboe masikio, awe vizuri, awe smart. Nikasema basi mimi kipindi hicho moyo wangu umesha nataka pesa, shetani ameshaniingia kisha nitawala. Nikasema hii kazi naweza. Basi tukaondoka mpaka Dar es Salaam, tukavuka Dar es Salaam, nikavuka nikaingia Zanzibar. Nilipofika tu Zanzibar, mapokeo nimepokewa na watu wengi sana. Sikio pale Zanzibar, waandishi wa habari wakaanza kunihoji na yule nyani yule, nikimweka nyani wangu anaanza kucheza, tukafanya shooting, nyimbo ikahiti siku hiyo, watu walijani wengi, hakuneko. Kuna nyimbo zangu mtu ambaye ananifahamu akifuatia kipindi hicho nilikuwa nafanya shooting, nilikuwa na yule nyani begani anakaa hapa, wakati nimevaa naimba, yeye kakaa hapa. Nyimbo yangu ya kwanza niliyorekodi Zanzibar inaitwa Moto wa Tamalini. Kuna nini kule? Kuna fuka moshi, kuna moto wa tamalini unawaka. Alafu nikaa na rap Kisukuma, alikashinaga nina kashinaga tata kashinaga lelo kashinaga mambo ale mamayo batata kalukolo nyango kalukola. Kipindi hicho watu basi nika ni maarufu sana. Bosi wetu akasema bana, inabidi sasa bendi ihamishiwe Dar es Salaam, mkashindana bendi zingine kubwa. Basi bosi alikuwa na hela, akatuma kwanza, akatupa hela nzuri sana. Kipindi hicho tukahamia, tulipofika tukafikia Sinza. Sinza pale tukaanza kupiga maeneo ya Sinza, kwa tunapiga kila sehemu. Basi bendi nyingi zikawa zinaniona. Kipindi hicho nikawa nimewaka sana, nikawa star, kila mtu ananikubali, Ngosha Masanja kila sehemu. Sasa wakaanza kunigombania kati ya Twanga Pepeta na wananihitaji, bendi nyingi tu ambazo kwa wananigombania. Basi nikawa niko pale, nikachana na hii bendi yetu. Huyo bosi akafika kipindi fulani alikosea masharti akafilisika. Sasa kukawa kuna bendi moja ambayo nikawa naenda kujiunga nayo bendi ilikuwa inaitwa Vibration Sound. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Chipolopolo. Ilikuwa Twanga Pepeta Chipolopolo Vibration. Basi nilipofika na pale tukafanya kazi nzuri sana, niko ndani ya magano yale ya kishirikina ya kichawi. Siku moja kuna jamaa yangu akaniambia, bwana wewe unapiga muziki kwa tabu sana na unataka utoke, kuna sehemu mimi nitakupeleka huko sehemu. Nikamwambia ni sehemu gani? Akaniambia huko nitakupeleka, iko siku nitakwambia ni sehemu gani, ila tafuta maivinza 7. Nikamwambia maivinza 7. Na mimi kipindi hicho nataka kuwa mwanamuziki ambaye ni maarufu sana, nataka nijulikane kila sehemu. Nikamwambia mayai 7, vinza 7 haina tatizo. Nikatafuta mayai vinza 7, akanambia kesho tukutane posta, maeneo ya posta. Mimi sikujua tunaelekea ni sehemu gani. Akanambia tukutane posta kuanzia saa 3 ya usiku, na kuna sehemu najua nitakupeleka wapi.
Kidogo nimsubiri jamaa, jina lake na mhifadhi, lakini ni mtu ambaye namjua naye ni star tu, mwanamuziki mzuri sana. Akanambia saa 3:30 wewe uko pale. Na kwa saa 3:30 nikawa nimeshafika pale. Basi akanichukua akanambia tunavuka feri. Tunavuka feri pale kama tunaenda Kigamboni. Tukavuka feri tukaenda Kigamboni. Tulipofika Kigamboni tukavuka tena tukaenda katikati huko ndani ya maji. Tulipofika pale akanambia vua kila kitu, hapa ndo tumefika. Nikamwambia nivue, akasema vua. Nikavua nguo zote. Naye akavua nguo zote. Basi akachukua ile maivinza akapiga yai la kwanza. Kupiga yai la kwanza nikaona kimya. Piga la pili nikaona kimya. Piga la tatu nikaona kimya. La nne nikaona kimya. La tano nikaona kumefunguka. Kulipofunguka nikaanza kuona manyumba ambayo siye kuona. Nikaanza kuona vitu vya ajabu kule chini. Akanambia hapo unapajua tunakokwenda. Akanambia huku unakwenda kujiunga, na hakuniambia ni kitu gani na kujiunga, lakini aliniambia kuna sehemu nakupeleka ili ukajiunge na hao watu ili mambo yako yawe mazuri. Nikasema sawa, na mimi kwa sababu na nia na shida mimi sitakataa, itabidi niende. Basi kaingia paka ndani ya maji. Tulipoingia ndani ya maji nikapita geti la kwanza, geti la pili, kuingia kule ndani, ghafla nikaona ukumbi mkubwa sana, nguo nyekundu tu watu wamevaa. Katikati, kwenye kiti cha katikati nikaona kuna mtu amevaa mataji ya kifalme. Kuangalia hivi naona mwanamke, huyo mwanamke ni mzuri hakuneko. Lakini mwanamke kwanza kumwangalia vizuri, ninaona matiti, nikaanza kuona ile taji amevaa ya kifalme. Kuangalia hivi nikaona mkia kama wa samaki. Yule mwenzangu amenipeka, nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia huyu ndo malkia, malkia wa kuzimu. Inabidi ukafanye maagano na yeye ili uanze kumtumikia, na utaona miziki yako inaanza kufanikiwa, lolote utalofanya utaanza kujulikana. Basi nikasema haina tatizo. Akafika pale akapiga makofi matatu, kawaida ya kule chini kuzimu. Alipopiga makofi matatu pa pa pa, nikaona mfalme ameinua kichwa. Alipoinua kichwa, basi akamwambia mfalme, nimekuja na mtu lakini amekuja kujiunga. Amekuja kujiunga kwenye chama chetu, atakuwa na sisi na ataanza kutumika na sisi kwa lolote utakaomwagiza atafanya. Kama ni kutoa kafara atafanya, kama ni kunywa damu atafanya, kama yuko pamoja na sisi basi haina tatizo. Basi nikapewa pale, kuna mapete ambayo nilipewa na kuna vitu ambavyo nilipatiwa pale kwa ajili ya kujiunga na wenyewe. Ule mkuu akapiga makofi. Alipopiga makofi, aona vikombe vya damu vinaanza kupita kwa mapepo mengine majini na mengine. Kikombe kikaletwa mpaka sehemu yangu cha damu. Kilivyoletwa kikombe cha damu, mimi na yule mwenzangu nimekaa hapa pembeni, yuko naye akaniambia inabidi unywe. Unapokunywa kile kikombe ndio una share kujiunga na wajamaa, ili hata siku nyingine ukiambiwa wewe fanya kitu fulani itabidi ufanye, kwa sababu na wewe utakuwa umeshashiriki kunywa hii damu. Ndani ya moyo wangu nikawa nasononeka, lakini nikasema mimi nataka utajiri, mimi nataka pesa, kwa nini nishindwe vitu vile? Nikachukua ile damu nikaiweka, nataka tu kunywa ile damu. Roho nyingine kanambia, nikasikia roho inaniambia tu usinywe damu, wewe weka tu kwenye mdomo hapa. Nikaweka kikombe kama vile kama nakunywa, nikagusishia tu, afu nikameza, nikasema, nikapiga makofi, nikasema mkuu, hii damu nzuri sana, tamu sana. Wale wakubwa wakapiga makofi mle majini. Akaambia kuanzia leo huyu jamaa ameshajiunga, atakuwa na sisi pamoja na atatumika huku kokote tutamtuma, ataenda kufanya. Kama ni kazi za kusababisha ajali kila sehemu tutamwagiza, ameshakuwa kwetu huyu. Basi jamaa yule nimeendelea, akaambia basi mkuu, tunaomba arudi nyumbani. Tunaomba arudi nyumbani huyu jamaa. Akanambia fumbeni macho. Fumba macho, kuja kufumbua, niko Msasani, pembeni mwa Msasani Baharini Beach, tunatokea pale pembeni. Akanambia unakumbuka tumeenda wapi? Kuanzia leo umeshajiunga na hawa jamaa, kwa hiyo usirudi nyuma wala usiende kokote. Na kipindi hicho sasa ndio bendi naanza kuita kila sehemu. Niko kipindi hicho nilikuwa hiyo Twanga Vibration, mara nikaondoka pale Vibration Sound, nikachukua tena bendi moja inaitwa Mashujaa Bendi. Ndio kipindi hicho na wika wika sana Mashujaa Bendi. Basi nilikuwa na ilizi moja kubwa sana, nikiwa nayo nikiminya tu ile ilizi, hata kama kuna waimbaji wako si wangapi, itaonekana mimi naimba peke yangu, watu wengine hawezi kukubalika.
Na kule yale magano nilifanya kule baharini chini ya maji kule kwa malkia wa kuzimu, tayari nilikuwa nimeshaingia katika magano makubwa sana, nikawa nakubalika chochote tu. Basi nilipofika Mashujaa tena nikaambiwa nyimbo gani utatengeneza? Nikatengeneza nyimbo moja. Mimi nilipenda kuimba vitu vya kwangu, sikupenda kuimba vitu ambavyo nilikuwa ni mbunifu. Nilikuwa napenda kubuni, nilikuwa nabuni kama Kisukuma na kitengeneza Kisukuma, lakini kiwe kama Kikongo na niwe kama ni mwimbaji ambaye tofauti, tusifanane uimbaji. Basi yule boss akaniambia nyimbo gani unatengeneza, na simtaji jina lake, kila mhifadhi bendi ya Mashujaa. Ananiambia, nikamwambia atatengeneza nyimbo inaitwa Mwanike. Mwanike maana yake nini? Msichana, kwa Wasukuma ambao wanaelewa. Basi ile nyimbo nikarekodi. Nilipoleke niko nimevaa nguo, utaniona nimevaa suti nyeupe hapo kwenye hiyo nyimbo utaiona hapo. Ninapoanza tu kuimba ile nyimbo, watu walikuwa wananifurahia sana nyimbo. Kila sehemu napata marafiki wengine kutoka Mwanza, wapo wananipigia simu, Ngosha Masanja uko wapi? Nilikuwa na marafiki zangu, rafiki yangu sana kipenzi alikuwa ni 20%, ndio tulikuwa tukikutana naye kuvuta bangi, kutwa bangi tunavuta toka asubuhi mpaka jioni tunavuta bangi. Unaona? Basi imeendelea. Siku moja nimelala usiku. Kulala usiku nikashangaa tu, bu, mwanga mkali sana. Jamaa akatokea akaniambia, mimi jina langu la ubatizo naitwa ni mchungaji Simon, lakini yule mtu alikuwa ananiita kwa sababu tayari nilikuwa nimeshabatizwa pale, naitwa Simon. Akaniambia, Ngosha Masanja Simon, nakwambia njia unaokwenda nayo sio njia nzuri, achana nayo, njoo nitumikie mimi, achana na mambo ya kishetani, nifuate mimi unitumikie. Huyo mtu mwanzo alikuwa anakuja kwa sauti ya unyenyekevu sana, alikuwa anakuja kwa upole sana, anaambia achana hiyo njia, nifuate mimi ili uweze kufanikiwa, huko unakokwenda sio njia sahihi. Basi nikaamka asubuhi. Nilivyoamka asubuhi akili yangu ikasema, au ni maluelue. Nikaenda kutafuta bangi. Mimi nilikuwa navuta bangi. Nilikuwa navuta bangi, sio kabangi, madebe ya bangi. Navuta bangi. Nikasema ni maluelue tu, ngoja nikatafute bangi kwanza na bia zangu kwanza ninywe. Nikaenda kutafuta bia, bangi, nikaanza kunywa na kuvuta. Nimevuta, nimevuta. Ghafla nikarudi nyumbani, narudi nyumbani. Nikashangaa kuna mtu mmoja alinipigia simu, kumbe alikuwa ni mchungaji. Nilikuwa nayo kwenye namba ya simu, ni jamaa yangu ambaye nilikuwa namfahamu. Akanipigia simu akanambia, Ngosha Masanja uko wapi? Nikamwambia nipo, lakini leo tuna show Vingunguti. Kipindi hicho tulikuwa tunapiga Vingunguti. Na show Vingunguti, akaniambia jitahidi kabla hujaenda kwenye show uje unione. Uko wapi mchungaji? Akaniambia niko maeneo ya Jogoo, kama unaelekea Bagamoyo Road, njoo nifuate. Basi siku hiyo sikuenda kwenye show, kwenda nikamfuata yule mchungaji. Akanambia Mungu amenionyesha kitu kwako kwamba unakwenda njia sio sahihi, na wewe ni mtu wa Mungu, inabidi uachane nayo njia. Hebu niambie ukweli, ni maagano gani unafanya na vitu gani unafanya? Sikumwambia ile agano kwamba nilienda baharini kuzimu kukutana na malkia kuzimu. Sikumueleza hiyo vitu, nikaa nimeficha. Basi akanambia nakuhitaji Jumatano tukutane kwa ajili ya maombi. Basi ilipofika siku ya Jumatano kwenda kanisani sikwenda. Akapiga sana simu, kupiga simu mimi nikazima simu. Nilipozima simu ile, basi akanituma message, nikaona hii inapoteza muda tu bwana. Mimi nikaenda kwenye shughuli zangu za muziki tena. Nimeenda kupiga muziki huko, piga muziki, piga muziki sana. Narudi usiku wake nimelala tena, jamaa kanitokea ukutani. Yule mtu ananiambia achana hii njia. Akanambia Simon Ngosha Masanja, nakwambia hii tabia unaofanya sijaipenda, nimekwambia achana na hii kitu, nifuate mimi unitumikie, na kama hutasikia litakalokupata ni shauri lako. Basi ile sauti ikananiumiza sana, na kaa nawaza kila siku, ni kitu gani huyu? Huyu ni mtu gani? Au ni masharti? Nikasema kipindi hicho nilikuwa naishi na nyani wangu, napokaa nikitaka kwenda kutembea, ule hakuwa nyani wala hakuwa ngedere, alikuwa ni mzimu. Nilikuwa naishi na ule mzimu. Kwa maana ule mzimu ukaanza kunipelekesha. Basi ule mchungaji hakukata tamaa kunifuatilia. Unajua kuna wachungaji wengine nasema kwa sababu gani? Mungu akikuhitaji hata kama ulikuwa umekimbia kwenda sehemu gani, Mungu atakutafuta na atakupata tu. Basi mimi siku hiyo aliponiambia kwenda kwenye maombi sikwenda. Siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Unaona, hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa ni ndio niende tena kuzimu kule baharini ili niende tena kwenye magano Kufanya maagano mengine, kwa sababu ilikuwa siku ya kwangu ya kutoa kafara, na waliniambia nitoe kafara, niue au niue mama, au kama sivyo nifanye chochote tu nifanye ili nisababishe ajali, maana kuzimu walikuwa wanahitaji damu. Sasa siku hiyo ilikuwa mimi ndio niende kule kwa ajili ya, na yule mchungaji akanipigia simu siku hiyo hiyo. Basi nikaona hapa nafanyaje? Nikazima simu ya mchungaji, lakini mchungaji akazidi kunisisitiza. Nikashangaa message imeingia, jitahidi sana mida hii, kuna vitu vinataka kukupata wewe, na kama hujakuwa tayari saa yote unaweza kufa. Jitahidi tuonane na maombi na nakuhitaji, yani njoo. Nikaangalia huku sikwenda, ni kwa sababu yule malkia alikuwa na kawaida moja, hata kama niko ndani unashangaa niko chumbani, lakini ananitokea na anaanza kunikomandi, ananiambia nilikwambia nini, nikufahamisha kitu gani? Basi nikakaa nikasema, Mungu wangu, itakavyokuwa na iwe, acha niende nikamsikia yule mchungaji. Nilipofika yule mchungaji akaniambia, kwanza piga magoti nikusalishe sala toba kwanza. Ukishamaliza hapo, inabidi tuanze mimi na wewe maombi ya siku 3 huku huku makavu, kwa sababu na kitu nakuona kinakuijia, yani kuna roho ya mauti, roho ya kifo, tena kifo utakufa ghafla. Kuna vitu kumeandaliwa huku kuzimu. Yule mchungaji vitu anavyoviongea ni kama vile alikuwa anavijua na anaviona. Nikasema, huyu mchungaji amejuaje? Na haya mambo anayofanya ameelewa vipi? Basi acha tu nikubali, ni surrender. Basi nikapiga magoti, akanisalisha sala ya toba, akanambia sasa itabidi tulale kanisani. Tunaomba maombi tu ya siku 3, hatutatoka hapa, tumefunga. Tukaendelea kuomba, akaanza kuvunja zile roho, nakemea na vunja roho za baharini, kila mashambulizi yanayomwendelea tunakata, tunaharibu katika ulimwengu wa roho. Akanambia fuatilisha, omba, japokuwa hujui kuomba, omba tu, fuatilisha jinsi ninavyoomba, Mungu atakusaidia sana. Basi siku hiyo sikuona chochote. Tumemaliza maombi siku 3, sikuona chochote. Siku nimemaliza maombi narudi tu huku, yule jamaa wangu alinipeleka kuzimu, akapiga simu, alo, uko wapi bwana? Unahitajika bwana, leo inabidi twende. Leo ingine kanambia tena, jamani, sasa kipindi hicho moyo wangu uko unauma, sasa nashindwa niende wapi, niko huku, niko huku, niko katikati, nifanye nini? Wale jamaa kanambia sasa bwana, na unataka maisha mazuri, bado tu umekaa, inabidi ukubaliane baba, twende kuzimu kule wanakuhitaji. Kumbe kuzimu tayari walikuwa wameshajua kwamba mimi nataka niwakimbie, nataka niwachoropoke, nitoke katika ufalme wao. Walikuwa wameshaona, na ule mkesho ulikuwa umeandaliwa na mchungaji, kila kitu walikuwa wanafuatilia, wanakiona nachokifanya. Basi siku iliyofuatia kweli bwana, nimelala usiku, yule mtu ananitokeaga, nilikuwa simjui kama ni Mungu, ni kama ni Yesu, nilikuwa sijui. Mimi naona tu najua ni mizimu. Lakini kasema mbona mzimu huu ananiambia niachane na vitu vibaya, anaonyesha njia nzuri, itakuwa ni kitu. Nilipomwelezea mchungaji akaniambia huyo ni Mungu anakutafuta. Mungu anataka uachane na vitu hivyo, umtumikie Mungu. Kwa Mungu utapata tu, japokuwa unataka mali za haraka haraka, lakini kwa Mungu, Mungu atakubariki tu kwa taratibu taratibu. Basi yule jamaa akanipigia simu kashinda. Akaniambia tukutane posta. Kweli buru paka posta pale feri pale. Tukavuka pale, tukaelekea tena Kigamboni. Kule Kigamboni tukavuka tukaenda sehemu moja katikati huko. Siku tulichukua mitumbwi. Tulipofika katikati ya maji, akapiga tena kawaida yake, mlango ukafunguka. Maswala tena ya kanisani nikaa nimeshasahau. Tukaingia mle ndani, tuliingia geti la kwanza likafunguka. Nikaona mji ambao sijawahi kuona hapa duniani, barabara, vitu vya ajabu kule ndani. Ninaona ni vitu vingine. Tulivyoingia kule ndani,